Mimi nina mambo matano tu ya kusema. Tufanye nini tuweze kuboresha elimu ya taifa letu? Kwanza, na mambo haya Mheshimiwa Spika nimeandaa katika mfumo wa herufi tano ili iwe rahisi kwangu mimi kukumbuka na wanaonisikiliza kukumbuka. Herufi hizi tano zinamaanisha neno change. C H A N G E. C, curriculum, mtaala. Na kupongeza sana Profesa Mkenda, umefanya jambo jema sana kushughulika na kubadilisha mtaala wetu. Mara ya mwisho nilipozungumza hapa niligombana kuhusu mtaala. Nikasema mtaala huu unatuchelewesha kwenda mbele. Umechukua hatua, umebadilisha mtaala, nimeusoma, nimeuona, umezingatia mambo yote ya msingi. Mtaala huu na uunga mkono ukatekelezeke, uweze kuboresha elimu ya watoto wetu. H ni happy motivated teachers. Mheshimiwa Spika, tunahitaji walimu waliokuwa motivated. Tunahitaji walimu ambao hawana hofu ya kesho. Hata kama una mtaala bora kiasi gani, bila walimu bora hakuna utakachofanikiwa. Walimu wetu mazingira yao ni magumu. Natamani walimu walipwe vizuri, natamani walimu waishi mahali pazuri, watamani kufundisha watoto wetu. Mheshimiwa Spika, A, availability ya education infrastructure. Napongeza sana serikali yangu kwa madarasa mengi yaliyojengwa, lakini madarasa bila walimu haitasaidia chochote. Kwa hiyo naomba tuendelee kuboresha miundombinu ya elimu katika nchi yetu ili mwisho wa siku watoto wasikae chini, wasome kwenye madarasa mazuri, waweze kuwaelewa walimu wao. N, navigating from using Kiswahili kama media of instruction. Mheshimiwa Spika, mimi siku zote nimesema mimi sikubaliani sana na kufundisha kwa Kiswahili. Na narudia leo tena hapa ndani. Nikizungumza huwa nabishiwa. Naomba Mheshimiwa Spika tuwafundishe watoto wetu kwa lugha ambayo imeficha maarifa ya dunia. Maarifa mengi yameficha kwenye Kiingereza. Tuwafundishe watoto wetu kwa English kwa sababu wazazi wengi hapa tunafundisha watoto wetu international schools. Naomba sana tufikie swala hili. Tuwafundishe kwa Kiingereza, wazungumze Kiswahili nyumbani na popote walipokuwa. Nakuja G. Go do research. Naomba tuwekeze sana fedha nyingi kwenye ufanyaji wa utafiti. Mheshimiwa Spika, nchi hii haifanyi utafiti wa kutosha. Tuweke fedha nyingi ya utafiti. Mheshimiwa Spika, World Bank imesema budget ya utafiti inatakiwa 2.7% ya GDP. Lakini kwetu sisi ni 0.5% ya GDP. Ni pesa kidogo mno kufanyia utafiti. Tuwekezeni kwenye utafiti wa elimu, tujue matatizo yetu na jinsi ya kuyatatua. La mwisho ni E. Mheshimiwa Spika, engage parents. Wazazi watimize wajibu wao. Wazazi tusiwaachie walimu watoto wetu. Wazazi wa nchi hii tumekuwa wavivu, watusimamie watoto. Mzazi, zima TV nyumbani, mpe mtoto kitabu asome. Mtoto akilia kidogo anapewa simu acheze game ili asipige kelele. Naomba wazazi washiriki kutimiza wajibu wao, kushirikiana na serikali tuweze kutengeneza watoto bora. Tukubali kuinvest kwenye education kwa sababu bila kuwekeza kwenye elimu hatuwezi kupata mafanikio. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante kwa kusikiliza.
Asante sana.